Moja kati ya taarifa za huzuni ni hii taarifa ya Irene Uwoya ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii jioni hii. Kama mnavyojua, Irene Uwoya ni mmoja kati ya wasanii wakubwa na waliofanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, lakini hivi majuzi na siku ya jana imekuwa ikisambaa video zake Irene Uwoya zikimwonyesha kwamba akiwa uchi wa mnyama, akiwa hajitambui. Kwa mwenyewe anavyotoa maelezo kwamba aliwekewa madawa ya kulevya na mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na hatimaye kumrekodi na kumchukua video chafu ambazo alizisambaza katika mitandao ya kijamii kupitia mwanadada Mange Kimambi ambaye ni mashuhuri kwa kazi hiyo. Nafikiri baada ya video hiyo kusambaa, inasemekana mama mzazi wa Irene Uwoya alikuwa mahututi hospitalini kutokana na kupata taarifa za video za utupu za mwanaye kusambaa. Yeye alikuwa hoi na ilipelekea kulazwa hospitalini. So mpaka sasa hivi hali yake inaendelea kutangamaa na inasemekana anaendelea vizuri. Lakini kubwa kabisa, taarifa za huzuni, taarifa ambazo zinaovunja moyo wa Tanzania ni hii ambayo inasemekana Irene Uwoya ameshindwa kuvumilia pressure ya mitandao ya kijamii, maneno ya watu na comment chafu ambazo Watanzania wamekuwa wakimtumia na kuamua kujinyonga. Kwa taarifa ambazo bado hazijathibitishwa zinasema kwamba Irene Uwoya amechukua maamuzi magumu hayo ya kujinyonga akiwa nyumbani kwake Mbezi Beach. So tunaona ni taarifa za huzuni, taarifa za kilio. Bwana, tunawaasa wakina dada akiwemo hawa masuperstar waache kuwa na tabia ya kujirekodi wanapokuwa sehemu za faragha pamoja na wapenzi wao. So tunaendelea kufuatilia taarifa ili tuweze kukuletea taarifa kwa undani, nini kinaendelea baada ya Irene Uwoya kuamua kuchukua maamuzi ya kujinyonga, ambapo mpaka sasa hivi tunaambiwa amekimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. So tutaendelea kukuletea taarifa tujue hali yake inaendeleaje baada ya kuamua kuchukua uamuzi huo wa kujinyonga, na hii ni baada ya video yake ya utupu so kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii inawezekana ni aibu aliyoipata.